Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi kwa jinsi ambavyo nikiangalia kwa maono yangu naona Yanga bado ana nafasi ya kuweza kudominate ligi ya ndani, kwa maana amekuwa na bado kikosi kizuri, ingawaje kwenye michuano ya kimataifa sidhani, kutokana na bado hawana experience kucompare na Simba katika kucheza hasa mechi zao za nyumbani. Lakini kwa upande wa ndani no doubt anaweza kwenda kuchukua nafasi yake akachukua makombe yote, kwa sababu kikosi chake bado kina mabadiliko machache ambayo atakwenda kumfanya aweze kuongeza ubora. Lakini timu ya pili naiona ikiwa Azam katika msimu unaokuja, kutokana na aina ya mwalimu aliyenaye, lakini pia na usajili alioufanya, naona kabisa kwamba wanakwenda kuleta ushindani na kwenda kuisumbua Yanga. Timu ya tatu nakwenda kuiona Singida ikichukua, lakini timu ya nne nakwenda kuiweka Simba.
Eh?
Yeah.
Simba timu ya nne.
Huyo ni mimi Dominick Salamba. If all factors remain constant.
Simba timu ya nne. Eh?
Tukiachana na yale mambo yetu mengine kina Kefa Kayombo na mengine, lakini if all factors remain constant, huu ndio ndakwenda kwa msamo wa msimu wa ligi na ligi inakwenda kufika.
Lakini kwenye michuano ya kimataifa Yanga haifurukuti kwa Simba.
Huko to be honest bado Simba wana dunia yao, wana namna yao ambao wanakuwa wanafanya, wanaweza kucheza mechi, wana utulivu, wana experience. Kwa hiyo bado nawapa nafasi wao kufanya vizuri kuliko Yanga.
Yanga anafeli wapi?
Yanga anafeli kwenye matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani. Unajua hizi mechi za kimataifa ukiangalia katika soka la Afrika, kila timu inafanya vizuri ikiwa kwake. Wewe fanya tu nani utafiti mdogo, angalia hata ambao wanachukua ubingwa ni mechi ngapi ambazo walishinda away na ngapi ambazo walishinda nyumbani. Utagundua kwamba timu nyingi zinafanikiwa kupata matokeo makubwa au kufika hatua za juu ni wale ambao wanaweza kushinda magoli mengi au ushindi mkubwa katika viwanja vyao vya nyumbani. Yanga bado ameshindwa kutengeneza base katika uwanja wake wa nyumbani, kitu ambacho kinamfanya aweze kupunguza baadhi ya points. Angalia mechi ya Al Hilal msimu uliopita, alikuwa nyumbani, alitakiwa aweze kushinda. Angalia mechi nyingine ambayo amecheza mechi yake ya mwisho. Kwa hiyo bado siwaone wakiwa na hiyo capacity ya kuweza kudominate. Simba anaweza akawa hana kikosi kizuri kama msimu uliopita, amefika fainali kwa matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wanaweza kuweza kuhakikisha kwamba nyumbani hata kama sio bora, lakini bado wakapata matokeo. Kwa hiyo siku ambayo Yanga watakuja kuifungua hiyo kodi, ndio pengine wanaweza wakafikia mezani ya Simba, lakini kwa sasa bado namuona Simba akienda kusumbua katika mchezo wa kimataifa kutokana na uwezo wake wa kutumia vizuri uwanja wake nyumbani na kuweza kukusanya pengine alama zote ambazo anaweza kuzikusanya katika uwanja wake nyumbani. Mimi nafikiri tokea mwanzo nilizungumza tokea ile issue ya Jonathan Sowah na hii hapa ya Mohamed Hussein, nafikiri kwamba kuna sehemu tunavuka mipaka ya huu ushabiki, lakini pia tunakosa namna bora zaidi ya kuweza kutumia ubunifu katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa kilicho kwa bora kwa watu wetu. Yaani hizi timu zetu mbili, kwa maana hivi vitengo vya habari imefika hatua vinataka kufanya kila kitu ambacho mashabiki wanataka pasipo kuangalia impact na uweledi na kuweza kulinda brand za klabu zao. Kwa nafikiri ifike hatua tu, sio lazima tutumie vitu hivi vya dhihaka katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kupamba baadhi ya vitu, isipokuwa kuna njia nyingi ambazo wanaweza wakafanya na hasa za ubunifu ili kutengeneza mazingira mazuri bado ambayo yatawafanya waweze kulinda brand, lakini pia kuweza kulinda heshima za watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni viongozi wakubwa, hawa ni watu wakubwa ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika mpira wetu. Leo unazungumzia Yanga na Simba, tunazungumzia matajiri ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa. Kwa binafsi siungi mkono hivi vitu, kwa sababu naona kwa muda tulionao sasa hizi na dunia sasa ni kama havina tija sana katika maendeleo ya soka.
Kwa ni makosa makubwa ambayo wameyafanya kwa vilabu vyote viwili.
Wote wawili nafikiri wamekosea, sio kitu kizuri. Yaani kuna njia nyingi za kuweza kufanya, kuna namna ya kuweza kutengeneza ubunifu mzuri ukaenda. Haya mambo mara unachana picha mara unaweka vikatuni, nafikiri si kipindi hiki, lakini yote ni kutaka kuteka hisia za mashabiki ambao wakati mwingine ukiendelea sana naweza kutoka kwenye njia. Kwa binafsi mimi siungi mkono. Nafikiri unatija kwa sababu kwanza lazima uangalie kwamba unapomzungumzia Mohamed Hussein ni miongoni mwa walinzi ambao wana experience kubwa, mwa walinzi ambao wana mafanikio makubwa, kwa maana kwamba ameweza kuitumikia klabu ya Simba katika misimu yake yote kwa mafanikio makubwa, lakini pia katika ardhi yetu sasa hivi tunapozungumzia miongoni mwa walinzi wazawa ambao acha nafasi yake wenye uwezo wa hali ya juu, naye huwezi kuacha kumzungumzia. Na si mara moja, si mara mbili, siku zote wamekuwa wanakuja walinzi wengi bora wa klabu ya Yanga sehemu nyingine, lakini mwisho wa siku wanaishiwa kulinganishwa na Mohamed Hussein kutokana na kile ambacho amekuwa anakifanya kwenye klabu yake ya Simba zamani, lakini pia na kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo binafsi naona ni usajili ambao una tija ukizingatia kwamba Yanga walikuwa na mapungufu makubwa kwenye hilo eneo, na hasa baada ya mlinzi walionayo wakati mwingine kushindwa kutimiza majukumu ya pili kwa maana ya kushambulia timu ambayo inakuwa inamiliki mchezo. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba atakwenda Hasa kwenye upande wa kushoto.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.